Majina yangu ninaitwa Julius Jared. Mimi nimeokoka, ninampenda Bwana na mimi nimeoa mwaka wa 2015. Niko na mke mmoja. Ninasema mke mmoja kwa sababu kuna wengine huwa wako na wake wawili ama zaidi, lakini mimi nashukuru Mungu nimebarikiwa na mke mmoja na mtoto mmoja ambaye anaitwa Esther. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nikiwa mahali hapa nimejifundisha mambo mengi, nimesoma mambo mengi na naamini ya kwamba kwa ule muda ambao tutakuwa mahali hapa tutaendelea kufundishana, tutaendelea kusoma mambo tofauti tofauti. Bwana asifiwe. Kwanza ningependa kuwapatia salamu za Reverend Gladys kutoka Mtwapa. Je, mnazipokea? Pia asubuhi ya leo nimewasiliana na Pastor Julo kutoka Mariakani, na yeye pia ametuma salamu zake. Je, mmezipokea? Amen. Mungu awabariki sana. Jamii yangu pia imewasalimia. Je, mmepokea salamu? Amen. Wacha twende katika neno ili tukaweze kukomboa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimeambiwa kwamba ni ibada ya teens, na kama jinsi mtumishi wa Mungu amenena juu ya wazazi kuhusu wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi, wewe ndo una maamuzi ya mtoto wako. Bwana asifiwe. Kile utakachoamua ndiyo mtoto wako atakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukalaumu mtoto ya kwamba amekuwa na tabia isiyofaa, lakini tabia haitoki kwa mtoto, bali inatoka kwa mzazi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kile unachofanya ndio mtoto atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Zile njia ambazo utapeleka mtoto wako ndio njia ambazo mtoto ataishia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usishtushwe na majibu ya mtoto wako, yale mambo ambayo anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbegu ambayo ulipanda, na neno la Mungu linasema kwamba Mungu hadhihakiwi. Chochote kile utakachopanda ndio utakachovuna. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninashukuru sana kwa hilo himizo ambalo mtumishi wa Mungu amehimiza wazazi, na mimi pia limenisaidia, na naamini ya kwamba wewe ambaye uko mahali hapa hilo himizo limekusaidia. Bwana asifiwe. Nataka tukaweze kuingia katika neno la Mungu asubuhi ya leo, na leo tutaongelea juu ya kujitoa kikamilifu kwa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Ninasema kujitoa kikamilifu ni kwa sababu kuna wengine huwa wanajitoa lakini huwa wanakosa ukamilifu. Bwana asifiwe. Wakati unajitoa kwa Mungu na unakosa ukamilifu, kuna baraka ambazo utazikosa. Bwana asifiwe. Haleluya. Unapaswa kujitoa kikamilifu. Haleluya. Wewe ambaye unajitoa katika kazi ya Mungu, hupaswi kujitoa ukiwa unanung'unika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza kuona mtu yuko katika huduma, anafanya huduma kanisani, lakini huku anaendelea kunung'unika. Kwa nini nimeachiwa hii kazi peke yangu? Bwana asifiwe. Hapo unakuwa haujajitoa katika ukamilifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo, kama unataka Mungu akaweze kukuinua, kama unataka Mungu akaweze kukubariki, ni wewe ukaweze kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini wakati unapojitoa na huku unaanza manung'uniko, unajitoa na Wacha tukaweze kusoma katika kitabu cha Isaya 38 kuanzia 1 hadi 5. Hapo tutaona mtumishi wa Mungu ambaye alijitoa kwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambaye alijitoa ni kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kama mtu amepata anaweza akasoma ili tukaweze kukomboa wakati.
Tutasoma kitabu cha Isaya mlango wa 38 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5.
Amen.
Biblia inasema hivi: katika siku hizo Hezekia akaugua, naye akawa karibu na kufa. Nabii Isaya mwana wa Amosi akamwendea na kumwambia, hili ndilo asemalo Bwana, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa sababu utakufa, hautapona. Hezekia akageuza uso wake kuelekea ukutani na kumuomba Bwana. Mstari wa 3, E Bwana, kumbuka jinsi nilivyotembea mbele zako kwa uaminifu na kujitoa kwa moyo wote, nami nimefanya lile lililo jema machoni pako. Naye Hezekia akalia sana sana. Mstari wa 4, ndipo neno la Bwana likamjia Isaya, nenda ukamwambie Hezekia, hili ndilo asemalo Bwana Mungu baba yako Daudi, Mungu wa baba yako Daudi, nimesikia maombi yako na nimeona machozi yako, nitakuongezea miaka 15 katika maisha yako. Na hilo ndilo neno.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo tunaona habari za mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Hezekia. Haleluya. Tunaona ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu yeye ilifikia mahali nabii Isaya akatumwa na Mungu na akaambiwa ya kwamba akamwambie ya kwamba atengeneze mambo ya nyumbani kwake. Bwana asifiwe. Na alimwambia ya kwamba atengeneze mambo ya nyumba yake, maana kufa atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tunaona ya kwamba kwa sababu huyu Hezekia alikuwa anajitoa kikamilifu kwa Mungu, tunaona ya kwamba Mungu alimtetea. Bwana asifiwe. Wakati Hezekia aliposikia hizi habari, yeye hakuangalia zile habari. Bwana Yesu asifiwe. Aligeuza uso wake na akaanza kumhesabia Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninakuambia mchana wa leo ya kwamba tenda mambo kwa Mungu. Haleluya. Jitolee kikamilifu kwa Mungu ili utakapofika siku ya mateso unaweza ukamwambia Mungu, nilikutendea jambo hili na hili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tunaona ya kwamba huyu Hezekia alipojigeuza akaangalia ukutani na akaanza kumwambia Mungu, hebu Mungu angalia mambo niliyokuwa nikikutendea. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako ukaweze kujitolea kwa Mungu ili wakati ule utakapofika ni siku yako ya mateso, unaweza ukamkumbusha Mungu kile mambo ambayo ulifanya, na Mungu akiingia kwa faili yako anaweza akaangalia kile kitu ambacho ulifanya na akaweza kukuokoa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Hezekia alifanya ama alijitolea kwa Mungu kikamilifu. Haleluya. Na tunaona kwamba ilipofika wakati Mungu alimtuma nabii Isaya kwa ajili ya Hezekia, tunaona kwamba yale matendo ama kule kujitoa Hezekia alikokuwa anajitoa kulimtetea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, mama yangu ambaye uko mahali hapa, ninakuambia ya kwamba ukaweze kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu nyakati zile ambazo tuko ni nyakati za hatari.
Na tunaona ya kwamba yale maombi ambayo Hezekia aliomba, tunaona kwamba Mungu alisikia. Bwana asifiwe. Mstari wa 3 unasema ya kwamba akasema, "Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako." Hezekia akalia sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona ya kwamba yale matendo ambayo Hezekia alitenda, tunaona ya kwamba Mungu alimzidishia miaka 15. Mungu ataenda kukuzidishia muda wa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatutapata vifo ambavyo ni premature death. Bwana Yesu asifiwe. Hautakufa kwa wakati ambao shetani anataka, lakini bado utakufa kwa wakati Mungu anaotaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ni wewe ukaweze kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika kitabu cha Yohana 3:16. Bwana Yesu asifiwe. John 3:16 inasema kwamba, haleluya, inasema kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu. Haleluya. Katika kujitoa katika mambo ya Mungu lazima upende kile kitu ambacho unajitoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipenda ulimwengu, na alipopenda ulimwengu tunaona ya kwamba alitoa mwanao wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo wakati ule utakapokuwa unajitoa katika kazi ya Mungu, lazima uachilie upendo wako katika ile kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu aliupenda ulimwengu, na alipopenda ulimwengu haikuishia hapo, akamtoa mwanawe wa pekee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile kitu ambacho unakitoa lazima wewe mwenyewe uwe umekipenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kile kitu ambacho unatoa mbele za Mungu lazima wewe mwenyewe kiwe ni kitu ambacho umekipenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo unapaswa kupenda kile kitu ambacho wewe unajitoa. Kama unajitoa katika kazi ya Mungu, lazima upende ile kazi. Lakini wakati unaamua kufanya ile kazi na huku unafanya na manunguniko, ile kazi hakuna vile inaweza ikabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi ninaweza nikashuhudia Mungu amekuwa akininenea sana. Wakati ule nimekuwa nikisoma vitabu, wakati mwingine ninasikia Mungu anafanya nini, ananinenea jambo. Bwana asifiwe. Wakati mwingine ninaharibu bajeti zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Ya kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya. Wakati mwingine inafikia wakati uharibu bajeti yako ili ukaweze kujitoa kwa kazi ya Mungu. Wakati mwingine unaweza kuingia katika nyumba ya Mungu na ukaona kwamba kuna uhitaji fulani. Bwana asifiwe. Na ukasikia Mungu amekunenea. Haleluya. Wakati ule utakaposikia ile sauti, ndiposa Mungu naye ataenda kukutetea katika mateso. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unatakana kama unajitoa kwa Mungu, ujitoe kikamilifu, usijitoe nusu nusu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa ujitoe kikamilifu. Haleluya. Maana huyu jamaa ambaye ni Hezekia, tunaona kwamba yeye alikuwa amejitoa kikamilifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba kwa sababu yeye alikuwa amewekeza kwa Mungu, tunaona ya kwamba ilipofika Ni wakati wa kuinvest kwa Mungu. Bwana asifiwe. Na wala si kwa jambo lingine. Ninakwambia leo hii invest kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jitolee kwa Mungu. Haleluya. Haijalishi watu watakuambia maneno gani, lakini angalia neno linasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sehemu ya pili inasema katika hiyo Yohana 3:16 inasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika kujitoa lazima wewe mwenyewe uwe na imani. Haleluya. Lazima uwe unaamini ya kwamba Mungu anatenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa katika Wazaburi, katika Waibrania 11 inasema kwamba haleluya, wacha tukaweze kufungua Waibrania 11 mstari wa 5.
Nitasoma kitabu cha Ibrania 11 mstari wa 5.
Amen.
Biblia inasema hivi: kwa imani Enoki alitwaliwa kutoka katika maisha haya.
Soma mstari wa 6 tafadhali.
Mstari wa 6.
Soma mstari wa 6.
Mstari wa 6 inasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana yeyote anayemjia Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na ya kuwa huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima wakati unafanya kazi ya Mungu uamini ya kwamba yeye yuko na kuna thawabu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna thawabu kwa wale wanaomtafuta kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe umekuwa ukimtafuta kwa bidii. Haleluya. Na umekuwa ukimtafuta kwa bidii vipi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo ninakwambia kwamba jikabidhi mbele za Mungu. Mtafute huyu Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Mtafute huyu Mungu kwa bidii, naye ataonekana katika maisha yako. Haleluya. Invest kwa Mungu, wekeza kwa Mungu, na wakati ule utakapoamua kuwekeza kwa Mungu, Mungu naye atakutetea wakati wa mateso. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna gharama ambayo unapaswa uchukue. Haleluya. Na gharama hii ni ya kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili wakati wa mwisho ripoti yako itakaposomwa iwe ni ripoti ambayo inaleta maana katika utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyu jamaa Hezekia tunaona kwamba yeye alijitoa kwa Mungu, na ilipofika wakati anamkumbusha Mungu, tunaona ya kwamba Mungu alifanya nini? Alikumbuka. Je, wewe ambaye uko mahali hapo utamkumbusha Mungu nini? Bwana Yesu asifiwe. Lazima uangalie kile kitu ambacho utakachomkumbusha Mungu nacho siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wewe ukaweze kuamua. Uamuzi unao wewe mwenyewe. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kukuamulia. Ni wewe mwenyewe ukaweze kuamua kumtafuta huyu Mungu. Ni wewe ukaweze kuamua kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Hakuna mtu mwingine anayeweza kuamua. Ni wewe mwenyewe ndio unaweza kuamua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo fanya uamuzi wa kujitoa kwa Mungu.
Haijalishi kuna vizuizi aina gani. Bwana asifiwe. Ayubu yeye alijitoa kwa Mungu, hata licha ya kwamba alikuwa anapitia mateso. Tunaona Ayubu yeye alipitia mateso, mwili mzima ulikuwa ni vidonda. Bwana asifiwe. Haleluya. Sidhani kama kwa sahihi kama kutapatikana mtu kama Ayubu. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba Ayubu alipitia mateso, lakini tunaona ya kwamba licha na hayo mateso Ayubu alipitia, hakuna siku ambayo alimkana huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninakwambia ndugu yangu siku ya leo, wewe ambaye unapitia hali ngumu, ninakwambia ya kwamba endelea kujitolea kwa Mungu. Haijalishi adui atasema nini, haijalishi mtu wako ambaye uko naye karibu atakwambia nini, lakini wewe endelea kujitolea kwa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unapojitolea kwa Mungu, tunaona ya kwamba Mungu naye anaweza kuachilia afya ndani yako. Bwana asifiwe. Mungu anaenda kuachilia uzima ndani yako. Bwana asifiwe. Mungu anaenda kuachilia mambo makuu ndani yako. Sijui wewe uko mahali hapa umekuwa ukitarajia nini, ama umekuwa ukihitaji nini? Hitaji lako lipelekwe kwa Mungu. Bwana asifiwe. Jitolee kikamilifu kwa Mungu, naye Mungu anaenda kukutana na haja ya moyo wako asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu linasema kwamba mkabidhi Bwana njia zako na wala usizitegemee akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika mahali kokote unapitia, ni lazima ukaweze kumtegemea huyu Mungu. Ni lazima ukaweze kujitolea kikamilifu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati ule utakapoamua kujitolea kikamilifu kwa Mungu, Mungu naye akitaweza kuangalia kilio cha moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 37, kama mtu anaweza akasoma 37 mstari wa 3, mstari wa 3 hadi wa 5. Nipate msomaji mzuri kaweze kunisomea.
Zaburi mlango wa 37 kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wa 5.
Yes.
Biblia inasema hivi: mtumaini Bwana na utende yaliyo mema.
Mtumaini Bwana na utende yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna cha kutumainia katika dunia hii, bali wewe unaweze ukaweze kumtumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Inaweza kuwa umekuwa ukitumainia fedha zako ulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wacha nikwambie ndugu yangu, yaweza kuwa unatumainia ile elimu ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakwambia mchana wa leo ukaweze kujigeuza na ukamtumainia huyu Mungu. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Ukae katika nchi, ukafurahie malisho salama. Mstari wa 4. Jifurahishe katika Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe. Inasema kwamba jifurahishe katika Bwana naye atatimiza haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unapofanya kazi ya Mungu, wakati unajitolea kwa kazi ya Mungu, usijitolee kwa na huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba ujifurahishe wakati ule utakapojitoa katika kazi ya Mungu, lazima uwe na moyo wa furaha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe na moyo wa huzuni, lazima ujifurahishe katika ile kazi unayofanya, lazima ujifurahishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini utakapofikia mahali unapofanya kazi ya Mungu na huzuni, hapo Mungu hawezi kuingilia kati. Haleluya. Endelea.
Mstari wa 5.
Amen.
Mkabidhi Bwana njia yako, tumaini yeye, naye atatenda hili.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Njia zako umemkabidhi nani asubuhi ya leo? Haleluya. Njia zako umemkabidhi nani mchana wa leo? Haleluya.
Amen.
Neno limesema kwamba mkabidhi Bwana njia zako. Katika kujitoa kwa Mungu, Mkabidhi Bwana njia zako. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati utakapoamua kumkabidhi Bwana njia zako, naye atafanya nini? Atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umekuwa ukitaka Mungu akutendee nini? Haleluya. Unataka Mungu akutendee nini? Anasema kwamba ukabidhi njia zako naye atafanya. Haleluya. Haijalishi ni jambo kubwa kiasi gani, anasema atafanya. Haleluya. Ya, atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ninataka ukaweze kuangalia kile kiwango chako ambacho umekuwa ukimtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukaweze kuangalia kiwango chako. Haleluya. Huyu Hezekia kiwango chake kilikuwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ambaye uko mahali hapa, usiseme ya kwamba mimi ninamtumikia Mungu. Lazima ukaweze kuinua kiwango zaidi. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ninataka ukaweze kujihoji moyoni mwako mchana wa leo. Je, nimejitoa kikamilifu kwa Mungu? Haleluya. Je, nimejitoa kikamilifu kwa Mungu? Ama nimekuwa katika hali ya kujitoa na huku naenda katika njia zingine? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukaweze kuamua. Haleluya. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 20 ya kwamba ukaweze kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Ukaweze kuchagua utamtumikia Mungu ama ukaweze kuchagua kumwishia Mungu ama kulaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ule uchaguzi ambao utakaofanya ndiyo Mungu ataenda kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mchana wa leo umechukua nini? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika kujitoa kwa Mungu lazima ukaweze kujitoa katika ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika kitabu cha Mwanzo 5 tunaona kuna mtumishi wa Mungu ambaye kuwa anaitwa Enoko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Enoko yeye alipozaliwa alikaa bila kutembea na Mungu miaka 65. Lakini tunaona ya kwamba alipomzaa mtoto wake ambaye alikuwa ni Methusela, tunaona ya kwamba alitembea na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika muda wako wote inakupasa ukaweze kutembea na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika njia zako zote inakupasa ukaweze kutembea na huyu Mungu. Haleluya. Tembea na huyu Mungu kila mahali unapoingia. Haleluya. Tembea na Mungu kila siku. Isiwe Mungu unamvaa siku ya Jumapili peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wengine huwa wanaokoka Jumapili peke yake. Najua huko hakuna, lakini kule Mombasa wako. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika Jumapili ndo sasa ameokoka. Bwana asifiwe. Haipaswi kuwa namna hiyo. Inakupasa ukaweze kujikabidhi ama kujitoa kikamilifu kwa huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na si kujitoa nusu nusu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unapojitoa kwa Mungu, Mungu anaweza akakuzidishia maisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tukaweze kuangalia kitabu kingine, Mambo ya Nyakati wa Pili, kuanzia mstari wa 31 hadi 33. Kama umefika unaweza ukasoma.
Mambo ya Nyakati
Mlango wa ngapi?
mlango wa 20, 31 hadi 33.
Nitasoma Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 31 mpaka 33.
Amen.
Maandiko yanasema hivi: Hivyo Yehoshafati akatawala Yuda. Alikuwa na umri wa miaka 35 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu kwa miaka 25. Mama yake aliitwa Azuba binti Shilhi. Kaendea njia ya Asa baba yake, wala hakuiacha, akifanya yaliyo mema machoni pa Bwana Mungu. Lakini hata hivyo, mahali pa juu pa kuabudia miungu hapakuondolewa, nao watu wakawa bado hawajaelekeza mioyo yao kwa Mungu wa baba zao. Mstari wa 34.
Achia hapo 33.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia huyu alikuwa ni mfalme wa Yuda, na tunaona ya kwamba huyu mfalme Yehoshafati yeye alitawala akiwa na miaka 35. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tunaona ya kwamba alipoingia katika mamlaka ama katika ufalme wake aliongoza miaka 25. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo yote ukijumulisha itakuwa ni miaka 60. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba huyu Yehoshafati, tunaona ya kwamba aliendea njia ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikuwa anatembea katika njia ya baba yake. Ukiangalia mstari, ukiangalia katika hivyo vifungu vya nyuma, utaona baba yake alikuwa anaitwa Asa, na tunaona ya kwamba Asa alikuwa ni mtu mkamilifu. Haleluya. Lakini tukiangalia huyu Yehoshafati, tunaona ya kwamba neno la Mungu linasema kwamba katika mstari wa 34 inasema ya kwamba lakini mahali pa juu hapakuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona ya kwamba ripoti ya Yehoshafati ilikuwa ni ripoti nzuri, lakini ilipofika mahali ikabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba huyu Yehoshafati alikuwa amejitoa kwa Mungu, lakini kuna sehemu ambayo alikuwa hajajitoa bado. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna neno limeanza na lakini. Haleluya. Wakati sentensi inafikia mahali inaanza na lakini, lazima kuna taarifa mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika ile miaka ambayo Yehoshafati alikuwa katika mamlaka, tunaona ya kwamba alikuwa na wakati mzuri na Mungu. Tunaona ya kwamba alikuwa anatembea katika njia ya babaye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno linakuja linasema kwamba lakini mahali pa juu hapakuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe utasikia vipi wakati wewe taarifa yako inatolewa? Wakati wewe Mungu anatoa taarifa yako, lakini anasema kwamba lakini kuna sehemu ulikuwa unakosea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inakupasa ukaweze kujitoa kikamilifu. Haleluya. Kwa sababu huyu jamaa tunaona kwamba licha ya kwamba kuna mahali alikuwa amejitoa, lakini tunaona ya kwamba kuna sehemu ambayo alikuwa hajajitoa kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima mchana wa leo ukaweze kuamua kujitoa kikamilifu na wala si nusunusu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu Yehoshafati tunaona ya kwamba kuna lakini mahali pa juu hapakuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali pa juu ni mahali ambako unaweka mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali ambapo unaweka akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali pa juu ni mahali ambapo ni chukizo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ambaye uko mahali hapa.
Tukiwa wadogo, kuna wazazi wetu walikuwa wanaenda kwa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ilifikia kama hakuna mvua, walikuwa wanaenda mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona wengine walikuwa wameokoka, lakini wanaenda mlimani na kondoo, na wanaenda na kondoo na chungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wameona kwamba hakuna mvua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hiyo ndio inaitwa mahali pa juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mahali pa chukizo. Kwa hivyo wewe ambaye uko mahali hapa, ni lazima ukajiangalie, ni lazima ukaweze kuangalia. Je, umekuwa ukiangalia nini? Je, umekuwa ukitegemea nini? Bwana Yesu asifiwe. Lazima uangalie umekuwa ukiangalia nini? Bwana Yesu asifiwe. Je, umekuwa ukiangalia fedha zako? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utakapoamua kujitoa kwa fedha, Mungu atakuwa hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoamua kujitoa kwa miungu, Mungu atakuwa hayuko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko yanasema kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hivyo lazima ukajitoe kikamilifu kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili taarifa yako ikaweze kusoma vizuri, ni wewe ukaweze kuinvest kwa Mungu. Haleluya. Ni wewe ukaweze kujitolea kwa Mungu. Haleluya. Ni wewe ukaweze kujitolea kikamilifu kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wengine wanajitoa, lakini mtu anakuwa anajiuliza maswali. Je, ninajitoa kwa Mungu nitapata nini? Wewe jitoa kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu Hezekia alijitoa kwa Mungu, na tunaona ya kwamba ripoti ilipofika ya kwamba yeye atakufa, tunaona ya kwamba yeye hakuangalia ile ripoti. Bwana Yesu asifiwe. Alianza kumkumbusha Mungu. Je, unamkumbusha Mungu nini? Bwana Yesu asifiwe. Utamkumbusha Mungu nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ninataka wewe uko mahali hapa ukaweze kuendelea kujitoa kwa kazi ya Mungu zaidi. Bwana asifiwe. Usifikie kuchoka, usifikie mahali ukachoka, kwa sababu kuna mahali inafikia, kuna miinuko inainuka, lakini ninakutia moyo mchana wa leo ukaweze kuendelea kujitolea katika kazi ya Mungu. Haleluya. Ukaendelea kumtumikia huyu Mungu, maana ahidi ya kwamba atakutetea wakati wa mateso. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujiingize ndani ya Mungu, maana neno lake linasema kwamba katika kitabu cha Yohana 15 ya kwamba ukaweze kukaa ndani ya Yesu. Leo hii ninakwambia ukaweze kukaa ndani ya Yesu ili Mungu akaweze kuweze kukutetea katika siku ya mateso. Bwana asifiwe. Haleluya. Ayubu tunaona ya kwamba yeye alikuwa ni mtu mkamilifu, japo mateso yalikuja, lakini tunaona ya kwamba alisimama na Mungu. Japo mali zake zote zilienda, lakini tunaona ya kwamba alisimama na Mungu. Kwa hivyo ninakuambia ndugu yangu uliye mahali hapa, endelea kusimama na Mungu. Haleluya. Endelea kusimama na kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahishwa na huduma ambayo mmefanya hapa. Haleluya. Ninaona ya kwamba mumeendelea sana kusimama na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kuna changamoto zinainuka, lakini usiangalie hizo changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo yanainuka, lakini usiangalie hayo mambo yanainuka. Wewe endelea kumtumikia huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe endelea kumtazamia huyu Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe endelea kushikamana na huyu Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe endelea kukaa ndani ya Mungu, maana anasema kwamba wewe ukikaa ndani yangu na mimi ndani yako unaweza kuzaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuzaa sana, ni wewe ukaweze kukaa ndani yake zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunahitaji kushikamana na Mungu kikamilifu. Tunahitaji kujitolea kikamilifu kwa huyu Unapitia katika hali gani? Haijalishi ugonjwa ulio nao umekaa nao kwa muda gani, lakini ninakutia moyo mchana wa leo ya kwamba hata japo mambo yanakuja, japo mawimbi yanakusukasuka, lakini endelea kusimama. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusimama na Mungu, asikudanganye mtu, asije mtu akakwambia wewe unajidanganya. Wewe endelea kusimama na Mungu, kwa sababu kuna watu ambao wakikuona wewe unaendelea kuenda mbele, kuna maadui huja nyuma wakataka kukuvuta nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninakwambia usiangalie maadui wanasema nini, angalia neno la Mungu linasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utakaye kuja mahali hapa, ukija hapa kama ni kazi ya Mungu, hata kama utaona kanisa nzima ni wewe peke yako, wewe endelea kufanya kazi ya Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu ni wako mwenyewe. Haleluya. Hakuna mtu anaweza akakubebea Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wako mwenyewe. Haleluya. Na ule uamuzi wako utakaofanya na Mungu wako, yeye ndo atakayekuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo inatakiwa kile ambacho unafanya ukaweze kumhusisha Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo sijui mchana wa leo umekuwa ukijitoa kwa mambo ya Mungu kiasi gani? Haleluya. Umekuwa ukijitoa kwa mambo ya Mungu kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Kama umekuwa na ulegevu, badilisha. Kama unataka kuona baraka zako, endelea kumtumikia huyu Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiangalie mtu mwingine, usiangalie mama fulani, hatuko pamoja kwa kufanya usafi. Usiangalie mzee fulani, hatuko pamoja kwa maombi. Haleluya. Wewe endelea kumtafuta huyu Mungu kwa bidii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu nimekuwa nikimwona Mungu ndani ya maisha yangu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ninakaa na nikashangaa, kwani Mungu anafanya nini? Haleluya. Wakati mwingine Mungu anaweza kukunenea jambo, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona katika kanisa labda kuna uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na unasikia umeguswa kutenda kitu kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kujiuliza maswali mengi. Wewe fanya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimejifundisha mambo mengi katika kutii sauti ya Mungu. Haleluya. Nimejifundisha mambo mengi katika kumtafuta huyu. Nimejifunza mambo mengi katika kumtumikia huyu Mungu kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu yeye ni Mungu wa mipangilio. Inaweza kuwa umepanga mipango yako, lakini Mungu akafanya nini? Akaigeuza. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ukisikia Mungu amekunenea jambo, labda ni kwa sababu ya kanisa ama ni kwa sababu ya mtu fulani, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine, wakati unapokosa kusikia sauti ya Mungu ama unakosa kusikia kutii sauti ya Mungu, hapo ndo Mungu naye anafanya nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mchana wa leo ninataka tunapoingia kwa maombi ukaweze kuhoji moyo wako. Je, katika kile kiwango umekuwa ukimtumikia huyu Mungu? Je, kikiwekwa mezani kinaweza kikampendeza Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wakati mwingine wa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hutaenda kumtumikia Mungu mbinguni. Hapa ndo mahali pa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile ambacho unaweza kumtumikia Mungu nacho, mtumikie kwa moyo wako wote. Haleluya. Kile unaweza fanya kwa ajili ya Mungu, fanya kwa moyo wako wote. Haleluya. Bwana asifiwe. Ninashukuru kwa ajili ya watoto ambao wamekuwa na ibada asubuhi ya leo. Mtumishi wa Mungu ambaye amenasi, tunaona kwamba huo ni uwezo Mungu kuachilia ndani yake, na tunaona ya kwamba anautumia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile kitu ambacho Mungu ameachilia ndani yako kitumie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameachilia nini ndani yako? Haijalishi ni kidogo kiasi gani, lakini kitumie. Bwana Yesu asifiwe. Tumika na hicho kidogo ambacho Mungu ameachilia ndani yako. Haleluya. Ninaomba tukaweze kusimama. Haleluya. Ndugu yangu uliye mahali hapa, ninataka